Nchi yetu. Aidha, kutekeleza shughuli za uzalishaji mali ili kuweza kukidhi mahitaji ya malezi ya vijana na kutoa mchango wa pato la taifa letu na hivyo kupunguzia mzigo serikali yetu kwa kupitia Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa vijana hawa tunahitaji tuwalee vizuri ili utendaji kazi wao au ushiriki wetu katika malezi yao waweze kusaidia kupunguzia baadhi ya gharama zinazoendesha Jeshi la Kujenga Taifa, ikiwa kujilisha, kununua baadhi ya vifaa ambavyo tuna uwezo navyo. Hiyo itakuwa ni furaha yangu, itakuwa furaha kwa viongozi wetu ambao wametuteua ili tuweze kuongoza chombo hiki muhimu cha Jeshi la Kujenga Taifa. Nitoe pia shukrani zangu za dhati kwa wakuu wote wa Jeshi la Kujenga Taifa waliopita kwa uongozi wao mahiri uliowezesha chombo hiki kufikia hapa kilipo, mbali ya changamoto mbalimbali zilizokuwepo na ambazo zinaendelea kupatiwa ufumbuzi kadri hali itakavyoruhusu ya uchumi wetu. Ni vyema tukazalisha kwa nguvu zetu sote, tukaunganisha nguvu zetu ili tuweze kuyaenzi yale wakuu wa JKT waliopita waliotangulia ili kuendeleza chombo hiki, pamoja na baadhi ya changamoto ambazo tuna uwezo wa kutatua sisi wenyewe na zingine kuzifikisha katika ngazi za juu. Aidha, napenda nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa Meja Jenerali Martin Shimili Busungu ambaye ni mtangulizi wangu, ambaye mengi ameyafanya na mengine ameacha katikati, ambao mimi na nyinyi ni vyema zaidi tukashirikiana katika kuiendeleza na kusukuma gurudumu letu ndani ya chombo hiki muhimu katika taifa letu. Ndugu zangu makamanda wa ngazi zote, napenda nichukue nafasi hii pia kueleza yaliyoko kichwani kwangu au yaliyomo moyoni mwangu. Baada ya kuteuliwa kwangu, nilionelea niwaite makamanda ya vikosi wakuu wa kanda za ujenzi kwa ajili ya kufahamiana kwa karibu. Natambua karibu wengi wenu tunafahamiana kwa muda mrefu, lakini nafasi hii ya kuwa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa isingekuwa vema nikakaa na kuamini kwamba tunafahamiana bila kukutana, na kama ambavyo nilivyofanya hivi leo tarehe 23 Oktoba 2019. Hivyo lengo kuu la kikao hiki ni kupata marejesho au mrejesho wa kutekeleza maagizo yaliyotolewa katika kikao cha mwisho kilichofanyika tarehe 7 Disemba 2018 baina ya mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa aliyekuwepo, kamanda ya vikosi, wakuu wa shule, chuo cha uongozi JKT na mameneja wa kanda za ujenzi. Hii ikiwa ni kujadili kujua kwa undani hali halisi ya chombo kwa sasa na tuanzie wapi katika kuelekea kusukuma gurudumu letu la utekelezaji katika chombo chetu cha Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini pia yapo mambo ambayo ningetaka kuwakumbusheni nanyi mnipatie uzoefu wenu katika vyeo vyenu katika kulitumikia Jeshi la Kujenga Taifa na muda ambao mmekaa ndani ya chombo hiki au jeshi hili. Na isingekuwa busara kusubiri mpaka nipate muda wa kuja vikosini mwenu. Naamini nitakapopata fursa ya kuja itakuwa ni kwa ajili ya kukagua utekelezaji wa yale yote ambayo tutakayokuwa tumeyazungumza katika kikao hiki na kuona ni nani ni nani, umejitambueje au umejipima vipi katika nafasi yako ambayo unayoitumikia. Kwa hilo ni vyema zaidi mkalitambua. Kila mtu atambue, ajipime, ajitathmini katika nafasi aliyofanyia kazi. Je, ninaweza? Je, sehemu niliyokuwepo ni yapi ambayo nimeyafanya maendeleo? Mimi toka nimeteuliwa leo ni mwezi mmoja na siku 4. Nimekaa na kutathmini na kujipima huu mwezi mmoja ni kipi nimekifanya, lakini nasema tumesogea mbele kidogo na bado tukimaliza miezi mitatu basi tutakuwa tumefika au tumepiga hatua mbali. Na haya yote yametokana kwa uongozi wangu kushirikisha kwa kila mmoja wenu, wale ambao wako karibu na wale ambao mko mbali, nilikuwa nikiwapigia simu na kupata mawazo yenu na hatimaye kutoa baadhi ya maamuzi. Nawashukuru sana. Hivyo basi kikao hiki ni kikao muhimu kwenu kwa kuwa ni kikao changu cha kwanza na uongozi wa juu wa Jeshi la Kujenga Taifa.
Zaidi mimi kukaa nisubiri mpaka nije kikosini. Kama nilivyosema, maneno si kazi, kazi ni vitendo. Ndio maana nimechukua wepesi zaidi kuwaita tukae, tujadiliane, tupange na tuyatekeleze. Tumepanga si wenyewe, lazima tuyatekeleze si wenyewe. Ikiwa ni sehemu ya ufunguzi wa kikao chetu ambacho kitajadili utendaji kazi kwa ujumla kwa muda wa siku mbili, ningependa nikumbushe machache na maelekezo ya utekelezaji yatafuata wakati wa kuhitimisha kikao hiki. Kwa sasa nitatilia mkazo kwa kuwakumbusha yafuatayo. Kwanza kabisa ni jukumu la Jeshi la Kujenga Taifa, jukumu la msingi. Makamanda, mtambue siku chache zilizopita mmefungua mafunzo ambayo yanaendelea hadi sasa kwa vijana wa kujitolea operesheni makao makuu Dodoma. Majukumu ya msingi ya Jeshi la Kujenga Taifa ni malezi ya vijana, uzalishaji mali na ulinzi wa taifa letu. Majukumu haya matatu yamelenga kuandaa vijana kuwa wazalendo, hodari, wakamavu, wamoja, pasipo kujali kabila, dini, jinsia au rangi. Waasisi wa taifa letu waliona umuhimu wa vijana wetu kupata mafunzo yanayoendana na mila na desturi zetu kwa kutoa mafunzo hayo kwa vijana ili wawe tayari kulinda taifa letu hatimaye na kulifia. Kwa maana hiyo basi, makamanda, tunao wajibu wa kuendelea kuelimisha vijana wetu kwamba JKT sio sehemu ya ajira. JKT sio sehemu ya ajira. Ni vyema tukaendelea kuelimisha vijana kama haya niliyotaja, majukumu ya msingi ya Jeshi la Kujenga Taifa ya malezi ya vijana, uzalishaji mali na ulinzi wa taifa letu, na sio ajira kama inavyotafsiriwa na vijana wengi wanapojiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Ikumbuke kwamba serikali inao utaratibu wake wa kuajiri. Endapo kuna ajira zimetolewa na vyombo vya ulinzi na usalama, ndipo kumetolewa msisitizo kuchukua vijana waliopokea mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa na sio vijana kuingia kwa ajili ya kutafuta ajira ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Katika hili nisisitize kwamba wapo baadhi ya vijana wasioelewa maelekezo ya miongozo mbalimbali ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa na wamekuwa watovu wa nidhamu na kukiuka maadili na hata kudiriki kutumia vibaya mitandao na kuwasiliana na viongozi wa kitaifa wakiomba ajira. Kitendo hicho ni utovu wa nidhamu na kinyume kabisa na mwongozo wa malezi ya vijana ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa wale wote waliofanya hivyo, hatua za kinidhamu zimechukuliwa ikiwemo kushtakiwa na kusitishiwa mikataba ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa kulingana na mwongozo wa malezi ya vijana. Aidha, wapo baadhi ya askari wetu ambao wamekuwa hawafundishi vijana dhana ya mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa, na wao kujiunga na vijana katika mawazo, kuwashauri kusubiri ajira badala ya kujikita kuwafundisha stadi za kazi ili wajitegemee baada ya kumaliza mkataba ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa ambao ni miaka 2. Hivyo ni wasihi makamanda kuendelea kuwaelimisha vijana hawa dhamira ya serikali yao, wasisitizwe nidhamu na ushirikiano kutimiza malengo ya wawapo ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa, upendo baina yao, upendo wa kusaidiana, kuelimishana kutokana na vipaji vyao, kwa kuzingatia kila mtu anacho kipaji chake. Hivyo hizo ndizo nguzo wakati wote wakizingatia kiapo chao. Makamanda, kwa ujumla wenu, kikao hiki kitakuwa na matarajio makubwa ya kiutendaji mara baada ya kuwasilisha taarifa zenu za utendaji kazi. Miongoni mwa nyanja zitakazojadiliwa ni pamoja na swala zima la malezi ya vijana kwa kupata mafunzo ya stadi mbalimbali ili kuwa tayari kujitegemea, Wasitegemee ajira ndani ya JKT. Mkakati wa vijana kuanza kujilisha kulingana na agizo la serikali kwa lengo la kupunguzia baadhi ya gharama ndani ya serikali yetu. Makamanda, mfahamu kwamba Jeshi la Kujenga Taifa lina wajibu wa kupunguzia serikali baadhi ya gharama, na hasa kipindi hiki tujiandae kujilisha au kulisha vijana ili tuweze kupunguzia serikali baadhi ya gharama. Kuendelea kutafuta maeneo mengine kwa ajili ya kufungua kambi za mafunzo kwa ajili ya kuendelea kuchukua vijana wengi zaidi kwa ajili ya mafunzo ya uzalendo. Vijana wengi wanaomaliza kidato cha sita hawachukuliwi ndani ya chombo chetu kulingana na kambi chache. Kwa hiyo tarehe 19 Oktoba 2019 tulifungua kambi ya Kibiti, kikosi chenye namba 830 kwa ajili ya kujiongezea wingi wa kuchukua vijana na uwezo wa jeshi letu na kuimarisha ulinzi wa jeshi letu wa nchi yetu. Kupanua sekta ya michezo ni muhimu sana na kuibua vipaji mbalimbali na kuweza kufikia malengo ya kuwa na timu za jeshi zenye tija na hatimaye kuchangia wachezaji ndani ya nchi yetu au ndani ya taifa letu. Kuanzisha kilimo cha kisasa chenye tija kwa kuzingatia hali ya hewa na mazao yanayokubali kuzalishwa katika maeneo tunayoyafanyia kazi. Mikakati ya kilimo cha umwagiliaji hususani maeneo yenye mito na mabwawa badala ya kutegemea mvua. Tumekuwa mara nyingi tunategemea mvua. Inapotokea msimu kubadilika kuwa na kiangazi, basi tunakosa mazao ambayo tumetarajia kuyavuna. Ni vema kila kamanda sehemu aliyopo ajitahidi kuanzisha mabwawa au kuchimba mabwawa kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji.
Naitwa Kanali Julius Kiyungu Kadawi, ni kaimu mkuu wa tawi la utawala makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kikao hiki ni kikao cha uongozi cha Jeshi la Kujenga Taifa ambacho kimeitishwa na mkuu wa JKT ili sasa aweze kutoa dira na mwelekeo katika utekelezaji wa majukumu ya Jeshi la Kujenga Taifa. Ikizingatiwa majukumu ya Jeshi la Kujenga Taifa ni malezi ya vijana, uzalishaji mali pamoja na ulinzi. Kwa hiyo baada ya kuwa ameteuliwa, akaona ni vyema kukutana na makamanda ili basi kuweza kutoa mwelekeo, lakini pia kupitia changamoto mbalimbali na utatuzi wake, ili basi kila kamanda aweze kutekeleza majukumu yake kwa wakati na kwa weledi. Sasa sisi kama ambao ni wafuasi kwake, kazi yetu sasa ni kutekeleza maagizo, lakini pia kwa ubunifu na uadilifu zaidi, ili basi kuweza kwenda na kasi ya utekelezaji wa majukumu ya serikali yetu ya awamu ya tano. Mwelekeo wa Jeshi la Kujenga Taifa actually ni kwa sababu ya majukumu ambayo sisi tunayo. Tuna majukumu ambayo yako kwa mujibu wa sheria kama nilivyoyataja mwanzo, ambayo hasa ni malezi ya vijana, uzalishaji mali na ulinzi. Kupitia malezi ya vijana ndipo hapo vijana wanaweza wakapata mafunzo ya uzalendo, stadi za kazi, lakini pia ukakamavu, na hivyo kuwajenga kuwa vijana bora wa Kitanzania. Lakini pia kupitia uzalishaji mali ni kuweza kuzalisha, lakini pia kuweza kutumia huo uzalishaji kuulisha hawa vijana ili kuipunguzia mzigo serikali. Kwa hiyo JKT yenyewe inatakiwa kuzalisha chakula cha kutosha ili vijana wale wasitegemee tena serikali. Kwa hiyo tutakuwa tumeipunguzia mzigo serikali ambao huwa inatengwa bajeti kwa ajili ya huduma hizo. Lakini pia tuna jukumu la ulinzi. Sisi ni wanajeshi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, kwa hiyo jukumu la ulinzi liko pale pale. Kwa hiyo na vijana tunavyowaandaa katika mafunzo yale, pia tunawaandaa kuwa askari wetu wa akiba ambao pia watatumika katika ulinzi wa taifa lao.
Kufuatia hotuba ya Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa katika kikao cha uongozi kwa ajili ya makamanda pamoja na wanadhimu wanaofanyia kazi makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa, ni kwamba kama alivyotabainisha mwenyewe kwamba jukumu la msingi la Jeshi la Kujenga Taifa ni malezi ya vijana, uzalishaji maji pamoja na ulinzi. Sasa nikizungumzia katika kuwezesha yale maagizo au maelekezo aliyotoa kwa makamanda wake, ni kwamba kwanza kabisa tunaishukuru serikali yetu ya awamu ya tano imekuwa ikituwezesha bajeti, kwa sababu katika kuendesha JKT tunategemea bajeti kutoka serikalini. Kwa hiyo serikali imekuwa ikituwezesha katika bajeti ambayo imesimamia masuala mbalimbali ambayo yanasimamia katika maeneo yote matatu ambayo nimetoka kuainisha hapo. Lakini pia vile vile Jeshi la Kujenga Taifa limekuwa lina mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba tunaipunguzia serikali mzigo mkubwa, kuhakikisha kwamba sasa tunakwenda kufanya uzalishaji wa tija hasa katika mazao ya chakula pamoja na mazao ya kibiashara.
Kupitia Jeshi la Kujenga Taifa lenyewe, kupitia vijana pamoja na shirika letu la uzalishaji mali la SUMA JKT. Kwa hiyo kwa sasa katika msimu huu ambao tunaenda kuanza nao, Jeshi la Kujenga Taifa limejikita katika kuzalisha mazao ya msingi ikiwa mpunga, mahindi, maharagwe pamoja na alizeti. Kwa hiyo kwa sasa tutaanza katika vikosi vyetu vya Chita kwa ajili ya kuzalisha mpunga katika large scale, lakini mahindi na alizeti na maharagwe katika kikosi chetu kilichoko 847 Mirundikwa kule mkoani Rukwa.
Binafsi kwa sababu Icon nimefanya nayo kazi, ni taasisi kwa maana ya media ambayo binafsi na appreciate. Kwanza imekuwa na wafanyaji kazi ambao wanajituma kwa ajili ya kuona kwamba tasnia ya habari inawafikia Watanzania wengi. Nimepata fursa ya kusafiri na watu wa Icon TV, tukaenda maeneo mengi ya vijijini ambayo watu wengine hawawezi kuyafikia kwa sababu ni maeneo ya vijijini na Watanzania wanataka waone hali halisi ya maeneo hayo ya vijijini. Kwa kazi inayofanywa na Icon ni kazi kubwa ambayo inapaswa kuungwa mkono, inapaswa kuungwa mkono kwa namna yoyote ile. Watoke hapa walipo. Mimi natamani nione TV kabisa likubwa kabisa Icon siku moja, wawe na TV lao kubwa, wawe na chombo chao cha radio kikubwa.
Inshallah.
Natamani kuona kitu hicho kikipatikana na kikiwezekana soon. Kwa hiyo huwa naombea dua na wakati wowote atakaponihitaji kwenye contribution yangu kuona kwamba Icon wanakwenda mbele, niko tayari kuwaunga mkono.
Shukrani sana na tukukaribisha katika miaka mitatu ya Icon TV Desemba 22.
Asante sana.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Inshallah, you'll find.